Mbili tukaliamsha dude.
Mmekaa nikuta mmekasha kata tamaa.
Tukaliamsha dude. Kwa hiyo nani amekata tamaa? Hii bendera imepepea mwanzo mwisho.
Tayari watu wamekaa.
Waliokaa ni wao, lakini sisi tumekwambia dakika za jioni, magharibi ya roho, mtu anakufa mapema tu.
Wanasema ngoma imelala hiyo.
Kwa hiyo niwaombe tu wa Tanzania tuendelee kuisapoti timu ya taifa.
Tusimulie goli ambalo limefungwa sasa. Wale ambao walikuwa wana wengi hawajalitazama vizuri. Goli limefungwa fungwa vipi?
Ile kwanza ilipigwa Manzese, ikaja ikadondoka Ubungo Maji. Ilivyokuja kudondoka Lupaso, Kapombe akasema hii hapa, akaitia kwenye nyavu, afu Kapombe akaondoka akaenda kushangilia Mbagala.
Kila
Yaani lile kombola, yale makombola yanatumiwa sana ni kama mabomu ya nyuklia. Maana alikuwa na hamu ya kuchana zile nyavu Kapombe, ila nitamshauri aache ile goli linaitwa mwana ukome.
mechi lakini Mwakitalima, mechi iliyopita Shabalala alifunga goli. Wana Yanga walionekana kufurahia sana. Ninyi leo Shomari Kapombe amefunga. Vipi kwa upande wenu?
Narudi tena, Wanayanga walishangilia kwa sababu ya upumbavu wao. Hii ni timu ya taifa, umenielewa? Ndio maana nasema wanajifanya wakubwa, lakini hawana ukubwa wowote. Ukubwa ule ni sawasawa tu na pilipili hoho alafu aliwashi. Hii ni timu ya taifa. Mchezaji yote akifunga ni kushangilia, usibague. Ukibagua ni sawasawa unaishi na mtoto yatima alafu unamtenga. Watoto wako unawapa chakula kizuri, mtoto yatima unampa chakula kibaya. Tuache tabia za ajabu ajabu. Hii ni Taifa Stars.
Hongera sana Mwakitalima, nikutakia usiku mwema.
Asante, hii ni Taifa Stars.
Asante sana.